Siku ya leo nataka niseme na wewe kwa dakika chache, mwana wa Mungu, kisha baadaye nikabariki maisha yako. Ukisoma Isaya 43 kuanzia mstari wa 4 pale, neno la Bwana linasema, kwa sababu ulikuwa wa thamani machoni pangu, na mimi nimekupenda, nitatoa watu kwa sababu yako. Hilo ni neno la Bwana. Anasema wewe unayenitazama, wewe unayeniangalia, katika hali yoyote uliyo, katika mapito yale unayopitia, Bwana amekuletea ujumbe asubuhi ya leo ya kwamba wewe ni wa thamani machoni pake. Na kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pake, amesema amekupenda, na kwa upendo ule ambao amekupenda, anaenda kutoa watu kwa ajili yako. Katika hiyo biashara anaenda kutoa watu watakaosimama na hiyo biashara. Katika hiyo uchumi anaenda kutoa watu watakaosimama na uchumi wako. Katika maisha yako anaenda kuwatoa watu watakaokusaidia. Yaani wanaitwa destiny helper, watakao kuvusha katika hilo jaribu unalopitia. Bwana amesema wewe ni wa thamani. Mwana wa Mungu, usijidharau. Yawezekana watu wanaokuzunguka, watu walio karibu na wewe wamekudharau. Yawezekana watu unaofanya nao kazi wamekudharau. Yawezekana watu ambao uliwadhamini wameanza kuonyesha dharau. Lakini Bwana anasema kwake yeye wewe ni wa thamani machoni pake, na anasema anakupenda. Haijalishi ni wagani wameanza kukuchukia, haijalishi ni wagani wamekupa kisogo, haijalishi ni wagani hawakujali. Mungu anajua ni watu gani watakao kusaidia. Anaenda kutoa watu kwa ajili ya maisha yako. Anaenda kutoa watu kwa ajili ya hiyo biashara ambayo inakaa hali ya kuharibika. Anaenda kutoa watu watakao kusaidia hata kusomesha watoto. Siku ya leo Bwana amenituma nikuambie katika hiyo hali unaopitia, usilie mwana wa Mungu. Usione kana kwamba uko hali ya kuachwa. Yuko Mungu mbinguni ambaye ameona hiyo hali na amenituma na ujumbe huu ya kwamba wewe ni wa thamani machoni pake, na anasema upendo wake kwako ni mkubwa, unaenda kusababisha awatume watu, awatoe watu kwa ajili ya maisha yako. Hautaangamia katika hayo mapito, hautaangamia katika hayo mateso, hautaangamia katika hiyo shida. Bwana anakuona na anaenda kuleta watu, anaenda kuleta the exact people, the perfect people, anaenda kuwaleta watu the right people ambao wataenda kukusaidia na kukuinua katika hatima yako. Mwana wa Mungu, natangaza wacha neema hii ikupate mahali uliko. Katika hiyo hali Bwana atume watu, katika hiyo biashara Bwana atume watu, katika hayo maisha unaopitia, maisha ya mateso, wacha Bwana akuinulie watu watakao kuvusha katika ng'ambo ya pili. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Neno hilo limesema ya kwamba wewe ni wa thamani, usijidharau, usijiangalie kana kwamba wewe haufai. Bwana anakuona wa thamani machoni pake, na upendo wake kwako ni mkubwa sana. Amesema kwa sababu hiyo atawatoa watu kwa ajili ya maisha yako, atawatoa watu kwa ajili ya watoto wako, atawatoa watu kwa ajili ya biashara yako, atawatoa watu kwa ajili ya uchumi wako, atawatoa watu kwa ajili ya mahitaji ulio nayo, na anaenda kubariki maisha yako. Atafungua kusi, atafungua hata kaskazini. Anasema ya kwamba anaiambia kaskazini, toa, na kusi usizuie. Ataleta hao watu, watatolewa siku ya leo. Natabiri wewe ambao unanitazama, wewe ambao umeachwa, wewe ambaye hauna mtu wa kukusaidia, wewe ambao unalia kila kuitwapo leo, hauna mtu wa kukaribia, nasema Bwana anaenda kuwatuma watu, anaenda kuwaleta destiny helper katika hiyo hali yako, na utaona mkono wake. Inamisha kichwa chako ninapoachilia hiyo neema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu. Bwana, neno lako umesema ni ndio na amina. Linapotoka Bwana, lazima liyatimize yale makusudi ambayo umekusudia. Isaya 55 mstari wa 10 na 11, Biblia inasema, kwa maana kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni na theluji, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi ikaichipuza, kumpa mtu apandaye mbegu na alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno lako litokalo kinywani mwako.
Bwana, umesema halitakurudia bure, bali litatimiza yale mapenzi uliyolituma, nalo litafanikiwa katika mambo yote. Wacha hili neno Bwana la kuwatuma watu, la kuwatoa watu kwa ajili ya mtazamaji wangu lifanikiwe juu ya maisha yake, liwalete Baba destiny helper katika hiyo hali. Asante kwa sababu ya mtazamaji wangu, na achilia hiyo neema Bwana siku ya leo. Wacha ukawatume watu, wacha ukawatoe watu kwa ajili ya hiyo hali anayopitia, kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya uchumi wake na biashara yake. Natangaza siku ya leo, yeye ni mbarikiwa katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na hata kuamini. Amen.